Neno letu la siku ya leo linasema ona sawasawa na neno lake. Ujumbe wetu leo unasema ona sawasawa na neno lake Mungu. Swali lilimjia Yeremia kusema unaona nini? Baada ya kupatia jibu, Mungu akasema umeona vema, nami naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Na mimi leo nasema na mtu anayesubiri muujiza kutoka kwa Bwana. Ninakuuliza, unaona nini? Je, unaona sawasawa na maumivu yako? Au unaona sawasawa na neno? Unaona sawasawa na shauku yako na matamanio yako, au sawasawa na neno lake? Unapohitaji uponyaji, lazima uone uponyaji. Wewe mgonjwa, nakuuliza leo, unaona nini? Je, unaona mateso yako hapo hospitali? Unaona usumbufu unaozungushwa kutoka wodi hii kwenda wodi hii, kutoka hospitali hii kwenda hospitali hii? Unaona usumbufu na mateso unaopata unapobadilishiwa dawa na dozi? Sikiliza neno lake linalosema kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake tumeponywa. Hilo ndio natakiwa uwe unaliona. Yaani hilo tu ndio natakiwa uwe unaliona. Ukifumbua macho, kwa kupigwa kwake nimepona. Ukifumba macho, kwa kupigwa kwake nimepona. Nesi akikunyanyua unasema kwa kupigwa kwake nimepona. Daktari anavyokuchoma sindano, kwa kupigwa kwake nimepona. Daktari anaandika dozi, kwa kupigwa kwake nimepona. Na kunywa dawa, lakini ndani yako unaliona neno lake, kwa kupigwa kwake nimepona. Ndani ya system ya ubongo neno linasema kwa kupigwa kwake nimepona. Kwenye damu kuna neno linasema kwa kupigwa kwake nimepona. Kwenye system za nerve za fahamu, nerve za mifumo yote kwenye mwili wako hiyo inakiri tu, kwa kupigwa kwako nimepona. Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Mungu huwa anaguswa au anavutwa kutimiza neno lake. Anasema nalitazama neno langu ili nipate kulitimiza. Bila neno lake maombi yetu yanageuka kuwa ni kelele tu za kawaida. Uzuri ni kwamba katika kila hali unayopitia lipo neno. Ipo ahadi ya Mungu kwenye kila hali. Unatakiwa wewe kuitamka ili Mungu atende sawasawa na neno lake. Huwezi kuomba Mungu juu ya jambo fulani wakati hujui neno linasemaje juu ya kile unachokiomba. Ndio maana tunaposoma neno lake tunafunguka na kuyajua mapenzi ya Mungu. Nikisema Mungu anapenda ufanikiwe, ninajua anapenda ufanikiwe kwa sababu nimeona katika neno lake amesema anataka ufanikiwe. Nikisema Mungu anataka upone, nimeona katika neno lake anasema yeye ni Mungu aponyaye. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Anaweza akapishana na wewe katika majira tu au swala la muda, lakini lazima atimize neno lake. Kwa hiyo namaliza kwa kusema hivi, wewe ndani yako unaona nini? Ukilala unaona nini? Ukiamka unaona nini? Unaona nini juu ya kampuni yako? Unaona nini juu ya maskini ulionao? Unaona nini juu ya ndoa yako? Unaona nini juu ya dhambi yako inayokusumbua? Unaona msamaha au unaona hukumu? Unaona maonyo au raha ya dhambi? Mungu anataka uone ushindi kwa sababu yeye ni mshindi. Mungu anataka uone uzima kwa sababu yeye ni roho atoaye huo uzima. Mungu anataka uone afya kwa sababu yeye ni Mungu akuponyaye. Mungu anataka uone utajiri kwa sababu yeye ndiye anayekupa nguvu. Anasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata huo utajiri. Kwa hiyo anza sasa kuona sawasawa. Usijione kama mdudu au panzi, usijione ufai wakati wewe unafaa, usijione kama mtu ambaye yani ninachotaka useme ni uone kwamba kioo chako kiwe neno la Mungu. Jione vile Mungu anataka ujione. Soma neno ili uone sawasawa na neno la Mungu, alafu Mungu atalitazama hilo neno unalolitamka na kulikiri na litatokea kwako.